Wanafunzi wa kike kabla hawajapata elimu walikuwa wanakutana na changamoto kubwa sana, lakini baada ya kupata hii elimu ya afya uzazi na stadi za maisha wamekuwa wazi kwa walimu wetu wa malezi. Hadi walimu wetu wenyewe wa malezi wanafurahia sana juu ya jambo hilo. Jambo lingine ambalo tumeona ni mafanikio makubwa, vijana wa kiume wamekuwa na ushirikiano mkubwa, wamekuwa walinzi wa wale mabinti. Sawa, wavulana ambao tunaita vijana wa kiume wamekuwa wanatulinda sana sisi mabinti, wakitugaia elimu, wapo tunakosea tufuata, Joan umekosea hapa, badilika, wewe ni binti, simama kama binti, maana wewe ulikuja kukomboa taifa la baadaye.
Wazazi wetu wengi walikuwa wanaogopa sisi kutupa elimu ya afya ya uzazi, ambayo nikimaanisha elimu ya jinsia. Walikuwa wanaogopa kuwapa vijana wao, kwamba walikuwa wanasema kwamba ni watawafanya vijana wao kuwa na matamanio na kuweza kuingia katika mambo yasiyofaa. Wakati hiyo elimu ilikuwa inatusaidia sisi vijana kutufanya kutambua tusifanye nini, kujiepusha na mambo mbalimbali.
Jamii hasa kwenye shule hizi kuna mambo mengi sana yanaendelea ambayo pengine ninyi hamjui. Kuna walimu wangu hapo, wapo hapa, wakuu wa shule wale wawili na hao wengine mnaweza mkawa mashuhuda. Kuna vitu vingi sana vinaendelea huko. Watoto hawana muda, wazazi hawana muda na watoto wa kuwaelekeza mambo. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa akiwa hajui mustakabali wa maisha yake. Lakini kupitia programu hii, kwa hilo kundi chache tu la shule zile tano zilizokuwa zinaendesha mradi, hao watoto wamefunguka sana. Wako huru sana kujieleza na yani wako huru vibaya mno. Hapa hawajaeleza hawa. Nimekuwa nikihudhuria hivi vikao. Ukiwapa nafasi ya kusema ni vitu gani wanavifanya kule, wako very confident, wanajieleza na wanasema, wako huru, wako wazi, wanasema matatizo yanayowakabili. Kwa hiyo mradi huu mimi nawashukuru sana kwamba tumefaidi. Tumefaidi sana na naamini kwa kuongeza zile shule mbili tutaendelea kufaidi zaidi.
Mradi tunaangalia matokeo tofauti tofauti, na ili tuweze kufikia matokeo makuu ambayo ni kupunguza mimba, kuna shughuli tofauti tofauti ambazo tutakuwa tukizitekeleza kupitia mradi huu. Kwanza kabisa tunasema ni vipindi vya waelimisha rika ambavyo watakuwa wakivifanya shuleni kwa ajili ya kufikisha taarifa kwa wanafunzi wenzao.